Kuna watu waliokuzunguka wasipokatiliwa mbali na maisha yako hautaenda mahali popote. Kora, sema Kora alikuwa na wana wa Israeli, alikuwa pamoja na Musa wanakwenda, ila ajenda yake ni kuhakikisha watu hawaendi wapi, watu wanarudi wapi? Misri. Nguvu zake anazozitumia ni kuwakumbusha watu mazuri na mema yanayopatikana kwenye nyumba za majirani waliokuwa wanapika vitunguu swaumu na mdalasini na pilau, ila hawezi akawa na ujasiri wa kusema ni nini Mungu ametuahidi. Mwambie mwenzako, rafiki yako muangalie sana, anakupeleka mbele au anakurudisha nyuma. Lazima uanze kuwa na ukiri unaofanana na rafiki yako. Maandiko yanasema chuma hunoa chuma, ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa rafiki yake. Kama rafiki yako siyo chuma na hawezi kukunoa, achana naye. Mwambie mwenzako, rafiki, nionyeshe pesa zinapatikana wapi. Rafiki, niambie unafanikiwaje. Rafiki, niambie unabarikiwaje. Rafiki, niambie Mungu wa mbinguni anakupeleka wapi na atanipeleka wapi na tumfanyie nini. Rafiki, nionyeshe njia iliyo safi nitakayoiendea. Usiniletee hila, usiniletee dhuluma. Watu wawili hawawezi wakaenda njia moja isipokuwa wamepatana. Moja kati ya vitu vinavyoharibu kwa kasi hatima za watu ni urafiki uliojaa hila na dhuluma. Sema Yesu nisaidie, nizungushie wajenzi watakaonijenga na mimi nitakaowajenga. Niondolee kila kibomoacho na abomoae, niondolee. Hata kama akiongea hela zinadondoka, akiongea hela zinafanya nini? Kuna mambo Mungu amekuwekea ndani yako, lakini adui akitaka kukukamata atatafuta mmoja kati ya wale ulionao awatumie kukuangusha. Kwenye wanafunzi 12 kulikuwa na Yuda mmoja, na huyo aliyewachagua ni Yesu mwenyewe. Wewe una uhakika gani kwenye maisha yako kwamba watu 12 ulionao, 24 ulionao, 36 ulionao na kadhalika na kadhalika, humo ndani una mayuda wangapi ambao mission yao ni kukuona wewe unafanya nini? Mungu akuondolee. Sema Yesu niondolee mtu wa hila anayekanyaga kwenye nyumba yangu kwa hila, anayekanyaga kwenye maisha yangu kwa hila, anayekanyaga biashara yangu kwa hila, anayesema kwenye maisha yangu kwa hila, aliyejaa hila ndani yake, hata kama ana shauri tamu, niondolee.